Moja kati ya kitu ambacho kinawaacha watu midomo wazi ni Marioo kuwakaribisha au kuwa-invite kwenye show yake Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Harmonize, bila kumsahau Rayvanny. Hawa ni watu ambao wanatajwa kuwa wana ushindani mkubwa sana kwenye muziki. Sasa kila mtu anajiuliza, je, wawili hawa mafahari wanne watakutana Mlimani City siku ya kesho au itakuwaje? Lakini kikubwa ambacho kilikuwa kinaangaliwa sana ni ukaribu wa Harmonize na Marioo, ukaribu wa Alikiba na Marioo, ukaribu wa Diamond Platnumz na Marioo, lakini pia ukaribu wa Rayvanny na Marioo. Majibu tumeyapata kwamba Konde Boy atakuwepo pale Mlimani City kwa ajili ya kufanya Usiku wa Naogopa. Mwenyewe anauita Usiku wa Naogopa kwa sababu ni ngoma ambayo ameshirikishwa na Marioo. So ameahidi kuwa atakuwepo kesho pale Mlimani City, na hili ni swali ambalo mimi pia nilijiuliza sana. Je, Harmonize ataondoka nchini Rwanda kuja Tanzania kwa ajili ya usiku wa Marioo au atakausha tu kwa excuse ya kwamba nilikuwa nje ya nchi? Mimi nilikuwa sifahamu, lakini sasa hivi nafahamu kwamba mwamba atakuwepo pale Mlimani City. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, ndiyo, mimi ndo binti wa Jerry ambaye nakuletea hii hapa story. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Rajabu, au wengi tunamfahamu kama Harmonize, yeye ameweka maandishi yanayosomeka hivi: Thanks so much Rwanda, you are the real heart of Africa. I have to come back because it is my mom's birthday. Happy birthday mama, teacher. And tomorrow, si ndio usiku wanaogopa. See you there Mlimani City. Pu pu pu. Hiyo pupu nimeongezea mimi bana. So Harmonize atakuwepo pale Mlimani City kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usiku wanaogopa ambao ameubariki jina hilo hapo yeye unakwenda sawa. Lakini usiku wa kesho ni usiku wa Marioo na ameuita The Kid You Know Night. Hiyo night pia nimeongezea mimi, lakini ni usiku ambao Marioo atakwenda kutambulisha album yake rasmi niseme, kwa sababu album imeshatoka, album imesikilizwa, lakini rasmi atakwenda kuwapa mashabiki zake na watu wake wa karibu siku ya kesho pale Mlimani City. Maswali bado yanakuwa mengi. Je, mafahari hao watatu waliobaki watakuwepo? Kwa maana ya Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Rayvanny. Maswali ni mengi kwa sababu ukiangalia for the record, Rayvanny na Harmonize hawako in good terms kwa sababu hiki kilichotokea juzi kati kabla ya Ibraah kuachia ngoma yake aliyomshirikisha Harmonize, kulikuwa na battle fulani hivi ambalo lilimpatia jina jipya Harmonize kwamba eti yeye ni Tupac. You know what I mean? So Tupac huyu ambaye akipata vitu viwili tu anajikuta Tupac, anaenda kukutana kesho na Rayvanny kwa sababu for the record Rayvanny ni mtu ambaye huwa hakatai wito. Hawagi na excuse kama akipewa mwaliko. Je, wataenda kukutana kesho? Itakuwaje? Watazungumza au watapishana? Lakini je, Rayvanny atahudhuria hiyo sehemu? Bado swali liko pale katikati. Kwa upande wa Harmonize na Alikiba sina shaka nao kwa sababu kuna kipindi tuliona wamepiga picha ya pamoja wakiwa wanatoka nchini Kenya. Though aliyepost ni Harmonize peke yake, Alikiba hakupost, lakini haikuwa mbaya kwa sababu ilionyesha ni kwamba hawana tofauti zozote. Lakini pia nikirudi kwa Diamond na Harmonize, bado najiuliza kwa sababu huko alikotoka Harmonize huko Rwanda, eti kamwombea msamaha Diamond Platnumz kwa kutohudhuria show ambayo ilitakiwa kufanyika nchini Rwanda siku ya tarehe 23 ya mwezi Disemba mwaka jana 2022. Maswali yalikuwa ni mengi, wengine wakisema kwamba Diamond Platnumz hakukosea. Kwa ufafanuzi wake ni kwamba yeye na aliyokuwa ameandaa show hiyo walishindwana kwenye ujira, malipo, mkwanja baba, walishindwana. Sasa wewe vipi unakuja unaomba msamaha? Mi nimekosea nini? Je, watayazungumza wakikutana au labda mmoja atachimba na mmoja huyo atakuwa ni Diamond Platnumz, kwa sababu Harmonize ameshaweka wazi kwamba atakuwepo pale Mlimani City. Maswali ni mengi sana ambayo mimi najiuliza, lakini pia nikipita mtandaoni naona wengi wanajiuliza. Diamond Platnumz ambaye sasa hivi anatamba zake na ngoma yake matata kweli kweli inaitwa Yatapita. Je, tuchukue title ya ngoma yake tuweke kwenye situations ambazo zipo ili tuseme yatapita bana. Haya yaliyotokea ni ya baba na mtoto, kwa hivyo yatapita. Lakini ukianza kuangalia It's supposed to be that way kwa sababu ni music business. Labda tunahitaji drama nyingi kama hizi ili tuendelee kusupport muziki kwa kupush, kwa maana ya wawepo watu wa timu fulani na timu fulani, ili kila mtu apush kwa ukubwa ule, kwa sababu mashindano huwa yanaleta chachu ya kufanya kitu kizuri. Je, tuendelee kuwepo na ushindani ambao upo kati ya hawa wasanii ambao nimekutajia hapo, au hatuna haja ya kufanya hivyo, tupush kwa pamoja muziki wa Tanzania? Mi sielewi kipi ni kipi, ila najaribu kuona kwa njia fulani positive kama hizi drama zitaendelea, lakini pia najaribu kuangalia kwa njia fulani positive kama hizi drama zitaisha. Sielewi nikae upande upi, yani nimeshindwa kupick a side. Nikae kwenye upande wa dramas or no dramas? I don't know. Labda wewe unaweza ukawa unajua kipi ambacho kikifanyika kitakuwa bora na sahihi sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini bado unafikiria usiku wa Marioo, usiku ambao yeye anaenda kutupa albamu yake rasmi ya kwanza tangu aanze muziki. Nazungumzia The Kid You Know. The Kid You Know naye pia tungekuwa na maswali mengi sana kama ingekuwa mpaka leo hakuna chochote ambacho kilitamkwa au kiliandikwa na yeye au Diamond Platnumz mara baada ya yale maneno ambayo Diamond Platnumz aliyazungumza kwamba yeye aliomba kipindi kimoja, one time moja, wenyewe wauni wanasema hivyo, kwamba asainiwe chini ya lebo ya WCB, lakini pia yeye akaja kukataa kwamba hakuna kitu kaa hiyo jomba. Je, tungekuwa na maswali mengi kwamba huenda anajikosha kumwalika, lakini tuliona Diamond Platnumz alipoachia ngoma yake ya Yatapita kupitia Instagram account yake, alipoiposti ile ngoma kama kuipa promo, Marioo alidondosha comment na kusema goma langu. Kwa hiyo kuna uhusiano mzuri kati ya Diamond Platnumz na Marioo, lakini swali kubwa ni je, Diamond Platnumz atafika Mlimani City kwa ajili ya usiku wa The Kid You Know? Na je, hawa mahasimu wakikutana nini kitatokea? Mimi natamani kuangalia kwa umakini na ukaribu sana nini kitatokea kama Harmonize huyo hapa, Alikiba huyo hapa na Rayvanny huyo hapa. Though Rayvanny naona kama tumtoetoe kwenye hii issue kwa sababu sio mtu wa drama sana, ila natamani kumuona Alikiba akikutana na Diamond Platnumz na Diamond Platnumz akikutana na Harmonize, lakini pia Rayvanny akikutana na Harmonize, hizo reaction kwenye sura zao itakuwaje? Maana kila kitu naona kama mapicha picha sasa hivi. Je, hivi huu muziki tuuendeshe kwa dramas au wananchi mmechoka dramas? So no dramas anymore. No dramas anymore. I don't know. Sijui niende kwenye drama, sijui niziache drama, ila sielewi. Ila anachojaribu kukiangalia ni muziki wa Tanzania au muziki wa Bongo Flava au muziki wa nchini kwetu kufika mbali zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi. Je, nini kifanyike? Mimi sielewi. Wewe unawaza nini kwamba kesho akikutana mafahari wanne pale Mlimani City kwenye usiku wa The Kid You Know, nini kitatokea? I just wanna know. Nini kitatokea? Niambie hapo kwenye comment, unahisi nini kitatokea kama watu hawa wakikutana, ingali Harmonize tayari ameshaahidi kuwepo pale Mlimani City. Unatamani kuona nini? Lakini pia kama watu hawa wakikutana, nini kitatokea? Drop your comment. Mimi nitafurahi sana kuziona comments zenu hapo chini. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, na hii ni Rick Media.